Oh, haleluya. Kaa nami Yesu, bila wewe sitashinda dunia. Maadui zangu ni wengi, wanatamani kunimaliza. Kaa nami Bwana. Oh, haleluya. Yahweh.
Lakini mtu ambaye ametangulia, tabu haipo tena. Tabu iko duniani. Hapa duniani ndio pana tabu. Hapa duniani ndio kuna kurogana.
Pia jumuiya ya Wakongo wanaoishi hapa Tanzania wako hapa wote ambao wamejaa hapa, jumuiya ya Wakongo wanaoishi Tanzania TCTC. Nawashukuru sana kwa umoja wenu, mmejitokeza kwa wingi ili kuonyesha kwamba
Loboko oyo elokota ngai, yango mpe esukolaka ngai, yango mpe ebundelaka ngai, eza bikamwa. Bongo maloba oyo elakisaka nzela, yango mpe epesaka lobiko, maloba na bomoi eza bikamwa. Biso tokende wapi?
Haleluya. Ninataka nifanane nawe Yesu kila siku ya maisha yangu. Nataka nifanane nawe siku zote za maisha yangu. Nilitamani nifanane wanadamu, lakini wote wanabadilika. Nataka nifanane nawe, maana wewe haubadilike. Nataka nifanane nawe. Oh, nataka nifanane nawe kila siku ya maisha yangu. Nataka nifanane nawe. Wewe ni mwingi wa rehema Baba, oh, mwepesi wa hasira. Nilikuwa na rafiki yangu tuliyependana sana, siri zetu za usichana tuliambiana, maombi ya kufunga na kuomba tulifanya pamoja. Nilikuwa na mchumba wangu aliyenipenda sana, kumbe gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana jioni ya leo ambao umekuja kwa ajili ya kutoa shukrani. Wakati mwingine tunaona umuhimu ule wa kwanza shughuli na tusione umuhimu wa kumaliza. Lakini Biblia inasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Warumi 14 mstari wa 8 inasema hivi. Mtu mmoja anaweza kusoma kwa Kiswahili. Hili ni neno ambalo au ni jambo ambalo tunatakiwa kulielewa sisi sote tunapoishi, kwamba sisi tunaoishi ni mali ya Bwana na wale waliokufa Nao pia ni mali ya Bwana. Warumi anasema either we live, either we die. Tunaishi ni wa Bwana, hata tukifa pia ni wa Bwana. Kwa hiyo vyote viwili ni vya Bwana. Kwa inawezekana gisi tulivyo hapa tukaonekana kwamba sisi ni mali ya Bwana, na pia hata wote waliolala katika Bwana nao pia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo maisha yetu ya Ukristo yako yana mahesabu yake ambayo tunatakiwa kuyajua ili tupate kujiandaa, tujue namna gani tunaweza kuishi, kwa sababu sisi ni wa Bwana. Na hao ambao wanaelezwa kwenye kitabu cha Warumi hapa ni Wakristo. Tunaposema Wakristo, Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni maisha. Madhehebu huwa yana ni vitu vya chini sana, kwa sababu ni vitu ambavyo serikali kwa utaratibu wake kuweza kupunguza nguvu ya kanisa, ilibidi madhehebu yawepo kwa kuweza kupata ufadhili wote, haijalishi. Kwa hiyo wewe, mimi na wale waliotangulia, Bwana anapotutazama yeye anaona ni mali zake. Kwa hiyo it does not care about us, wala hajali chochote. Yeye anaona kwamba ni mali ya Bwana, ni mali yake tu. Kwa hiyo hastuki chochote. Amen. Hiyo nilikuwa nataka tu nikueleze ya kwamba sisi ni mali ya Bwana pamoja na waliolala katika Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo 14. Ufunuo 14:13. Yupo mikononi mwa Bwana. Bwana anamkonsida, anamchukulia kama mboni la jicho lake, kwamba atakayegusa atakuwa amegusa mboni la jicho. Bwana anaonesha umakini mkubwa alionao kwa wale ambao wako mikononi mwake.
Mtu ambaye alikuwa akiishi Kongo, lakini wakati mwingine kuna watu walikuwa wanasema kwamba kama anaishi hapa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wana Grand Kasai kwa umoja. Kwa kweli kitu ambacho mmekifanya, mtu mwingine anaweza kaona kwamba hakina maana. Uliona kwamba hapana, nichangie kwa ajili ya jambo hili. Wakati msiba ulianza, kuanzia kwenye matibabu, kuna watu wamejitolea sana kwa shilingi 10, 20 ili ndugu yetu apate matibabu. Wapo.
Tunaenda kwa sema ni chuo, usikichukulie
Wamerahisisha vizuri.
usikichukulie hivi, kazi inakuwa ni nyingi kama natoa
Kwa inabidi uwe na muda wa kutosha.
Beba notes important sana, ndio unaona nataka unapata
Joni.
Bariki sana kwa sababu mimi siku tatu, siku mbili kabla nilikuwa naye nikaomba naye pale nyumbani alipokuwa. Alikuwa ni mtu ambaye ana ujasiri sana, alikuwa na ujasiri sana. Yaani ninaomba unamwombea mtu badala ya wewe kuwa na huzuni, yeye ndo anakutia moyo. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajua safari anayoiendea kwamba ni safari nzuri. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao wakiwa katika hali hiyo waga wanapata huzuni sana, unakuta anaumia mpaka na wewe unalia unayemtia moyo. Lakini mwanaume huyu Mungu ambariki sana.
Nilikuwa nataka nitoe tu tahadhari kwamba najua tuna machungu sana. Tujitahidi tujitie moyo na tumtie huyu mama pia moyo, kwa sababu safari bado ni ndefu. Tuna safari mbili tu, tuna hatua mbili tu, kuzaliwa na kufa, lakini hapo katikati tuna mambo mengi tunatakiwa kuyapitia.
Ni rafiki yangu, nimemwona mara mbili tu. Siku nimempelekea wheelchair na siku nikaenda kumuona, tukaenda naye TMJ. Lakini tofauti ya yeye na sisi kwamba yeye ni marehemu ambaye hawezi kuinuka, bali sisi ni marehemu tunayotembea. Tunatumia neno marehemu kwa sababu ni neno lililozoeleka, lakini neno marehemu linatokana na neno kurehemu, na neno kurehemu linatokana na neno rehema. Sasa rehema ya Mwenyezi Mungu inawaendea watu walio hai, maana yake wewe na mimi. Usipokuwa marehemu sasa hivi hapa duniani, ile ya pili ni ngumu sana. Nilipopata habari ya msiba wa ndugu yangu, rafiki yangu, kwamba ametangulia, nikaona ametanguliaje? Mbona alikuwa anaongea vizuri, stori zinaenda kama kawaida, tunacheka, amekufa hii. Okay. Lakini yeye alikokwenda hakuna katikati yetu atakayebaki asiende huko. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 na mstari ule wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo hizo siku zimejaa taabu. Tabu. Tabu iko duniani, lakini mtu ambaye ametangulia tabu haipo tena. Tabu iko duniani. Hapa duniani ndio pana tabu. Hapa duniani ndio kuna kurogana. Hapa duniani ndio kuna maisha mabaya. Hapa duniani ndio kuna wizi, kuna mambo vurugu chungu na mzima.
Basi tutatoa historia fupi ya marehemu ndugu yetu Mukendi Francois. Na Mukendi Francois alikuja kibiashara hapa Dar es Salaam, na mimi nikiwa mwenyeji wake kumpokea kwenye kazi ambayo tulikuwa tunafanya pamoja naye. Na tarehe ya 14, tarehe 13 alianza kujisikia uchovu wa mwili, tukiwa wote wengine ofisini, na tukawa tunafikiri kwamba ni kawaida, atakuwa amechoka tu kawaida. Lakini tarehe 14 akasikia upande wake wa kushoto umelemewa mzigo, kama kuna uzito, akawa na shida ya kuweza kutembea. Kwa hiyo mke wangu alikuwepo nyumbani, akamwaisha kwenda kwenye zahanati ya mitaani kwetu pale. Walipofika kule wakakuta kwamba presha yake ilikuwa juu sana, na alikuwa na historia ya presha siku za nyuma. Na baada ya kugundua kwamba na tatizo la presha limepanda sana, na ule daktari akasema na tayari kuna mashambulizi ya moyo hapa, kwa hiyo apelekwe kwenye hospitali kubwa, na akapelekwa hospitali kubwa ya Rabinisha iliyoko pale Mboko, maeneo ya Tegeta. Na huko akaanza kupewa matibabu wakiwa na kijana wetu Fabius pamoja na mchungaji Willy Balebele ambaye alikuwa amesharudi nyumbani. Kwa hiyo Aliendelea kupata matibabu pale, na hapo hiyo pressure ikasababisha stroke ule upande mmoja, na stroke ikaendelea mpaka ikakamilika kwamba mguu karegea na mkono wa kushoto karegea. Na amekaa hapo siku tatu, na siku ya nne akawa discharged. Vipimo vyote vikiwa vinaonekana vizuri, tukamchukua tukampeleka nyumbani kwa ajili ya kuendelea kupata mazoezi. Na hapo nyumbani akaendelea kupata mazoezi vizuri, alikuwa vizuri, anakula vizuri, anaongea vizuri, isipokuwa tu pressure bado ilikuwa inaonekana iko juu, kwa sababu dawa aliyopewa ilikuwa inaonyesha iko juu. Kwa hiyo ilibidi akamwone daktari wake ambaye alikuwa anamhudumia mara kwa mara, Dr. Captain hapo TMJ. Alipokwenda TMJ akaendelea kufanyiwa uchunguzi vizuri na hali yake ikaendelea kuwa nzuri, pressure ikaanza kushuka. Lakini wiki ile ile akapata maumivu ya mgongo, na baada ya kupata maumivu ya mgongo, kwa sababu kuna siku alikuwa alitamani kukaa kwenye sofa, akalala kwenye sofa badala ya kulala kitandani. Asubuhi akawa anajisikia vibaya. Baada ya kujisikia hivyo akaanza kuharisha, aliharisha mchana na kutapika. Ikaonekana kwamba labda ni kwa sababu ya muda mwingi ambao alikuwa tumbo lake alikuwa hapati haja kubwa vizuri, lakini ikaonekana kama ni uchafu, kumbe haikuwa uchafu. Kwa wataalamu wakasema ilikuwa ni damu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi hiyo ikawa ni siku ambayo alikuwa amechoka sana. Ijumaa ndio ilikuwa appointment na daktari. Ijumaa asubuhi ikawa ameamka, tukaongea naye, lakini akaonekana amechoka sana. Na hiyo siku ndio ilionekana kwamba sasa hakuweza kuongea kama kila siku, lakini anaongea vizuri, lakini kwa uchovu. Asubuhi nikaona naye, nikaongea naye, nikamwombea, nikamwambia mimi nawahi mjini saa 5 tutakutana hospitalini. Kwa hiyo akaja ndugu Dona akamchukua na gari. Kabla ya kumchukua, mama mchungaji ambaye alikuwa anamhudumia kumpa dawa akagundua kwamba pressure, wakati anapima pressure akakuta pressure imeshuka tena sana, iko chini sana. Hiyo mashine ikawa haisomi. Wao wakamwaisha hospitalini. Walipofika naye TMJ, hali yake haikuwa tena nzuri. Kuta ya kwamba kisukari pia kikaonekana kiko juu sana, sukari imepanda sana na damu ikawa imeisha, hakuna mshipa wowote uliokuwa unaonekana. Kahangaika kwa ajili ya kuweza kupunguza sukari, wakamweka kwenye oxygen na hali ikaendelea hivyo mpaka akawa kwenye hali ya mahututi na akapelekwa ICU, akawa anatumia oxygen. Lakini shida kubwa ikatokea kwamba damu itaingia namna gani? Akafanya vipimo vya kupasuliwa vya kitaalamu kwa ajili ya kuweza kufikisha damu kwenye mwili wake. Damu ikapatikana unit moja na akawekewa hiyo damu wake. Lakini changamoto ikatokea kwamba huo usiku huo unit moja tu ya damu ndio ilikuwepo pale TMJ. Bali tukahangaika kutafuta damu usiku ule kwenye hospitali zote za serikali tulizozitembelea hatukuweza kupata. Kwa hiyo ndugu Dona akaenda Mwananyamala hakuweza kupata, kwenda Muhimbili hakuweza kupata, na hapo hospitalini hapakuwa damu. Basi kama majira saa 9 tukapigiwa simu ya kwamba ameondoka. Ni mume wa mke mmoja ambaye tuko naye hapa, Mama Denise, na ana familia Lubumbashi, na mwili wake unakwenda Lubumbashi. Nichukue nafasi pia kushukuru wana Grand Kasai kwa usiku ule ule tulivyotuma message kwenye grupu yetu tukiwa tunatafuta watu wa kuweza kutoa damu.
Muhimu sana kwa kumpoteza mpendwa wetu, na nishukuru sana kwanza ndugu zangu wote wa Tanzania ambao tuko nao wote mahali hapa, wamekuja kwa namna moja ama nyingine, ni marafiki wa karibu wa Papa Mukendi Francois, wengine wanafanya nao biashara na kadhalika. Nishukuru pia jumuiya ya Wakongo wanaoishi hapa Tanzania, wako hapa wote ambao wamejaa hapa, jumuiya ya Wakongo wanaoishi Tanzania CCT. Nawashukuru sana kwa umoja wenu, mmejitokeza kwa wingi ili kuonyesha kwamba tuko pamoja na tuendelee kuwa hivyo kila wakati.
Kweli wakati shida inakuja haifike huko, na hakuna aliyekuwa amejiandaa kwamba hili jambo likija mimi nitafanya hivi. Lakini tulipowajulisha ndugu na jamaa, kwa kweli tuliona mambo yote yameenda vizuri, mambo yote yameenda vizuri, na ndugu yetu ilitakiwa tumsafirishe, tumtoe hapa, tumrudishe nyumbani. Na vyote vinavyofanyika hapa, hata kukaa kwetu kwenye ukumbi huu ni mchango wako. Hata atakapoenda kupelekwa airport ni mchango wako wewe ulioko mahali hapa. Umejinyima kwenye mambo mengine, ukajinyima, ukasema kwamba hili jambo tulipe kipaumbele.
Na wakina baba twende. Jamani, kina baba, kina baba. Kina baba twende, twende.
Lango ndiye